Kwa majina naitwa Othman Shija, almaarufu Micho. Mimi ndo mratibu wa mashindano ya Micho Cup Season 2. Nilianza mwaka jana kuratibu mashindano ya Micho Season 1, bingwa nilimpa ng'ombe. Msimu huu Micho Season 2 bingwa tumempa milioni 2. Lakini malengo makubwa ya kufanya mashindano haya, kwanza kuwaweka vijana wa Kibaha pamoja. Tunaangalia vipaji vya vijana kama mlivyoona mechi ya utangulizi kwa vijana chini ya miaka 20. Tunaonekana tuna vijana wengi Kibaha, lakini inaonekana mwendelezo wao umekuwa mdogo. Najaribu kufanya mwendelezo kuwa mkubwa ili mwisho wa siku tutengeneze vipaji vikubwa Kibaha. Unajua mchezo wa mpira miguu ni ajira, mchezo wa mpira miguu ndio umetawala dunia kwa sasa. Kwa hiyo sasa tunajaribu kufanya ili Kibaha yetu tuisogeze kwenye michezo. Nashukuru kiongozi wa chama cha mpira wilaya ya Kibaha, Kibaha Bwana Robert Mnisi, ananipa support kubwa. Ananipa support kubwa mpaka leo tumefika finali. Kikubwa mimi natafuta sana wadhamini kwa sababu nafanya mwenyewe mashindano tangu mwaka jana, mwaka huu nafanya mwenyewe na yenyewe mmeona ukubwa wa mashindano jinsi ulivyo, kila mwaka unazidi kupanda. Natamani season 3 nipate wadhamini ili mashindano yetu haya yawe bora zaidi. Na natamani kuweka zawadi kubwa kidogo ili kuifanya Kibaha yote iwe pamoja. Nimeona jioni kama leo vijana wote wako sehemu moja. Kwa hiyo unakuta muda mwingine unapunguza maasi kwa vijana, wakishatoka kama hapa wamefurahi wanaenda nyumbani, naamini hata uhalifu unapungua. Kwa hiyo kikubwa kama mnisaidie nipate wadhamini ili mashindano ya season 3 Micho Cup ya mwakani kuanzia mwezi wa 5 basi yawe bora zaidi ya haya tulipofikia leo. Pili, nikisema tu kwa mimi naweza kala ni, lakini mimi naamini hata chama cha mpira chenye kimeona mafanikio tunayoyapata, kwa sababu kwanza mpira wetu wa Kibaha unakuwa. Umeona kwamba Kibaha ikishafika Micho Cup kuanzia robo finali, Kibaha yote inasimama. Kibaha yote inakuwa inahamia kiwanjani kuangalia Micho Cup. Lakini kikubwa ni kwamba tunajaribu kuangalia vijana wetu. Na kama hivyo unaona kwa asilimia kubwa wachezaji wengi walikuwa wanacheza leo finali, wengi wanacheza timu yetu ya Nyumbu ambayo imepanda iko daraja la pili. Kwa hiyo naamini tutakuwa na timu bora ambayo tunaitoa hapa Kibaha pasipo kuhangaika kutafuta vipaji sehemu nyingine. Kikubwa tushirikiane ili kukuza. Moja, kwanza nikishukuru chama cha mpira wa wilaya ya Kibaha. Vile vile nikishukuru chama cha waamuzi wilaya ya Kibaha. Kwa kweli wamenipa support kubwa sana. Vile vile namshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, alikubali kuwa mgeni rasmi kwenye finali yetu, lakini kwa bahati mbaya akapata udhuru, lakini akamtuma Mheshimiwa Dasa. Naamini nao wameona kile ambacho tumekifanya. Naamini wameona ukubwa wa Micho Cup. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba niwaombe kwanza serikali wanitafutie wadhamini kama nilivyosema. Mashindano yakiwa na wadhamini, msimu ujao tukagawa jezi kwa timu zote shiriki. Naamini tutakuwa na mashindano mazuri zaidi. Lakini kikubwa ni waombe ndugu zangu wa chama cha mpira cha wilaya ya Kibaha, tushike hawa vijana ambao wanaonekana wanashikia kuonyesha vipaji vyao kwenye mashindano ya Micho Cup. Ili wengi nafikiri wanaona wako Nyumbu kwenye timu yetu daraja ya pili. Lakini timu zetu hizi za mtaani ambao kama Tabita Academy ambao walikuwa timu bora kwenye mashindano haya, kwa sababu nao wana vijana, basi tuwapushi ili timu ya Nyumbu inakwenda daraja la kwanza, hizi timu zingine ndogo tunaziweka daraja ya pili. Tukiwa na timu nyingi za kwenye wilaya yetu, nafikiri tutakuza sana mpira wetu.
Katika kuzungumza michezo ya Micho imefanikiwa, mmeona watu wamekuwa kujitosheleza kabisa, kwa maana ya timu zimekuwepo, kwa maana ya wadau wamekata viingilio wameingia, lakini serikali pia imekuwepo. Tumekuwepo na mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya. Changamoto kubwa, bado watu wengi wa Kibaha hawawekezi katika michezo. Watu wa mkoa wa Pwani hawawekezi kwenye michezo. Michezo ni kiwanda kikubwa, na kama mmeona watu walikuwa wengi wa kutosha, ungeweza kupata matangazo ya kutosha, lakini bado watu hawajaja. Lakini kwa jinsi tunavyoanza na jinsi watu walivyojitokeza wengi, ni imani yetu sasa watu wa biashara wataweka, maanake mtu yote kwenye biashara anataka kujua atapata nini. Kikubwa utapata mileage, na mileage ndio kama hii, watu umeona hapa wamekunywa maji, wamefanya vitu vingi, kwa hiyo na watu wengi wameona. Kwa hiyo mimi imani yangu, changamoto tunapata kukosa wadhamini, labda next time wadhamini watajitokeza. Ikija season 3 ya Micho Cup tutapata wadhamini. Safari hatukuwa nao, lakini next time tutakuwa nao. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza waje wawekeze, lakini kilichonifurahisha zaidi serikali imeona na mwenyekiti wa kamati ya michezo Ben Dasi ameona na ametoa tamko la serikali na ameitaka pia halmashauri wawekeze ili tuanze kuwapa vijana hawa ajira, kwa sababu mimi na imani pamoja na viwanda vyenu vingi, hichi ndio kiwanda kizuri na kikubwa ambacho kina watu wengi, na kama ni waumini kama alivyosema Dasta, kama ni dini basi wenye waumini wengi ni mpira wa miguu. Kwa hiyo waje wawekeze ili wafanye biashara na sisi tuendelee kukua vipaji vya wachezaji.
Sawa. Hii michuano inakuwaga na changamoto kubwa, labda wachezaji kutoka nje ya wilaya ya Kibaha. Umetengeneza mazingira gani sasa kuhakikisha kwamba vijana wa hapa, japokuwa hatuwezi kuwazuia wa nje, lakini wa hapa kwamba wanakuwa na vipaji na wanashiriki kwenye, hata wanaenda kucheza timu kubwa zaidi ya hapa? Mmejipanga vipi kwenye hili?
Kibaha tuna mpango. Mpango wa kwanza ni kutengeneza senta zaidi ya 8. Senta ambazo tutakuwa na vijana wadogo under 20, under 17, under 14 ambao watakuwa wanacheza katika hizo senta. Hizo senta zikishazalisha vya kutosha, tutapata wachezaji wa kutosha. Tukipata wachezaji wa kutosha, hatuna sababu ya kwenda kuchukua wachezaji nje. Unakumbuka hata mwanzoni Fiesta ilivyoanza wale watu wa Clouds walihakikisha kwamba wanaleta wasanii wa nje, lakini baadaye mziki wetu ulivyokuwa haikuwa na msingi wote wa kuleta watu wa nje. Kwa hiyo na sisi tukisha mwaka huu tunaanza kutengeneza hizo senta, lakini baada ya mwaka mmoja au miwili, na hakika 100%, 90% ya wachezaji wa Micho Cup na mashindano mengine watakuwa ni watu wa Kibaha, na sisi tutatoa katika wilaya nyingine na nchi kwa ujumla, ili na sisi tuzalishwe kwetu.
Je, uwekezaji katika wilaya ya Kibaha kwa vijana wadogo, mna mpango gani sasa kwa vijana wadogo, ili kwa sababu hawa tayari washakuwa wakubwa, lakini je, maandalizi kwa vijana wadogo yakoje katika wilaya?
Ndio maana nimekwambia naanzisha hizi senta 8. Hizi senta 8 kwa ajili ya vijana. Nimeshaongea na watu wa ufundi kwa maana ya makocha, nimeshaangalia jinsi gani tutapata vifaa kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Kwa hiyo kila mzazi ataleta mtoto wake aje kujifundisha mpira, na pale kwenye hizi vilabu vilivyoko katika wilaya yetu watapata mahali pa kuchukua wachezaji. Kwa hiyo mimi imani yangu hizo senta zikifanya kazi vizuri tutapata wachezaji, na wachezaji vipaji viko, ila shida ilikuwa ni kuviendeleza. Sasa naona vitaendelezwa bila shida yoyote.
Sawa, labda yote kwa yote, unawaambia nini wanamichezo wa wilaya ya Kibaha katika kuendeleza soka ndani ya mkoa wa Pwani ili baadaye tupate timu ya ligi kuu, kwa sababu baada ya Ruvu Shooting kushuka, naona wilaya ya Kibaha au mkoa wa Pwani hauna timu ya ligi kuu.
Wanywe mtori, nyama ziko chini. Wanywe mtori, nyama ziko chini. Tunatengeneza mifumo rasmi ambayo sio ujanja ujanja. Tunatengeneza timu ambazo zitaenda kwenye ushindani na zenye uwezo, na inakuhakikishia wache hizo senta zifanye kazi. Tunaomba Mwenyezi Mungu mtupe hiyo mwaka mmoja, baada ya mwaka wa pili tutakuwa na timu na wachezaji wa kutosha kabisa. Kwa hiyo tutaamua sasa tufanye nini. Uweza tupigane kuanzia chini kwenda juu, ama tunaweza tukawa na wachezaji wa kutosha, tunaweza pia kununua timu alafu tukaleta wachezaji wetu wakacheza tukaenda mbele. Kwa hiyo yote kwa yote inawezekana. Wacha tuanze hiyo program, lakini nadhani baada ya mwaka mmoja, nimepewa miaka 4, baada ya mwaka mmoja miwili utaniuliza swali hili na tukwambia angalia ile timu iliyoko pale, kama ni Apollo, kama ni Kibaha, kama ni nini, utafanya kazi hiyo.
Sawa, nashukuru.